Baraka Mpenja amekuwa akisifika kwa kuwatungia majina wachezaji ambao wanatamba katika vilabu vikubwa, yani Simba na Yanga. Kwa mfano Mwamba wa Lusaka, Triple C, jina hili amepewa na Baraka Mpenja. Lakini pia bila kumsahau mchezaji Aziz Ki, pia amepewa jina na Baraka Mpenja. Baraka Mpenja amekuwa akisikiki ndani ya kituo cha Azam TV kwa takribani miezi 4. Mashabiki wake wanasema amesimamishwa kazi au ameacha kazi Azam TV, lakini hatimaye anarejea tena na atatangaza mechi ya JKT Tanzania pamoja na Simba. Je, atawatungia majina hawa wachezaji ambao wamesajiliwa na Simba katika dirisha dogo la usajili? Wachezaji hawa ambao wote wamefunga, yani namzungumzia Jobe pamoja na Fredi. Lakini Baraka Mpenja yeye ameposti bango kubwa ambalo linasomeka hivi: vipi mmefurahi, Mwamba Umalila anarudi mtamboni. Nimerudi bwana Mwamba Umalila, nimerudi mtamboni kushika maki ya dhahabu ya Azam TV katika kutangaza soka. Kesho inshallah, baada ya kuwa na majukumu mengi ya kikazi kwa takriban miezi 4, narejea kutangaza kandanda ya ligi kuu NBC kati ya JKT Tanzania na Simba uwanja wa Meja Jenerali. Utakuwa wakati mzuri bila shaka. Wewe shabiki wa Baraka Mpenja, tukutane kesho live Azam Sports 1 HD kuanzia saa 10 jioni. Nitanguruma va kutosha. Neno lolote kwa Mwamba wa Umalila. Baraka Mpenja ameposti bango, atarejea kutangaza soka na wachezaji wapo ambao wamesajiliwa katika dirisha dogo la usajili na wameanza na mguu mzuri. Je, wakifunga kesho tutarajie kwamba watapewa majina mapya na Baraka Mpenja kama vile Mwamba wa Lusaka, Triple C, BM3. Haya majina yote Baraka Mpenja amewapa wachezaji ambao wamefanya vizuri ndani ya vilabu vya Simba na Yanga. Tutarajie kesho kama kutakuwa na majina. Ni swala la muda na kusubiri kuona.